Leo basi nakukaribisha sambamba zaidi kwa mara nyingine tena na tena na tena ndani ya kigongo safi kabisa, My Father is Hero. Hatimaye ni sehemu ya 14 ikiwa inazidi kusonga mbele. Ikiwa sasa mzigoni ni sauti ya DJ Shizo, bila shaka kabisa, the Prince Boy from Tamil Nadu. Huyu ni Prince kutoka Tamil Nadu, Ima the Boy, sambamba kabisa ndani ya The Next Level burudani, na kwa tayari kukaribisha sambamba zaidi ndani ya episode ya 14. Lakini sasa inapatikana kwa Hamisi Kingi, lakini ukihitaji zaidi vigongo mbalimbali kutoka ndani ya kampuni kubwa ya The Next Level burudani, basi hebu mpigie DJ Shizo kwa mawasiliano ya 0752 ya 67 14 67 0 677 85 30 85 05 35, namba ya pigo hiyo bila shaka yote. Na kabla basi sijaruhusu kigongo kizidi kusonga mbele, namaanisha kwamba My Father is Hero, wacha nikudondoshee tangazo la kigongo kipya kabisa ambacho kinaitwa Blood Warriors, picha ambayo sasa iko sokoni inazidi kutikisa nyenye zote, ikiwa inapatikana kwa White Folidi, picha ambayo inaitwa Blood Warriors. Wacha nikuoneshe kidogo tu ujue kuitafuta, nayo iko sokoni inafanya vyema zaidi. Bila shaka mzee mkubwa, ni mawe juu ya mawe, ni balaa juu ya balaa. Tunazidi kusonga mbele katika sehemu yetu ya 14 katika nyundo bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is Hero. Hatimaye sasa Songwa baada ya kuweza kumzuga binti ambaye anaitwa Chenya anaondoka, na sasa anamwagiza kijana wake inabidi apeleke ule ujumbe. Ni usiku sana, wakati wa majeshi ya Kijapani yalikuwa hajalala, ni search mwanzo mwisho, yani patrol ya ukweli. Lakini muda huo huo kijana sasa anazipiga hatua. Lakini upande wa pili tunamshuhudia mwamba ambaye wanamuita Simi Sao, na yupo katika mwindo yake. Bwana mdogo anafika anatupia ujumbe maeneo yale katika ile ngome ya Wajapani. Kweli ujumbe unabahatika kukamatwa. Jamaa anashangaa, anaona majopo ya Kijapani anakimbizana. Dogo alikurupuka, mzee amesalimika. Anasema kia Mungu.
咋的了？
Nini?
碰到鬼了？
Anasema watu wamenikosa, lakini ujumbe umeshafika.
邪了！
Akia Mungu, eti nilikuwa nimejitoa sadakani, jamaa wangenijua si wangeninyonge eti.
头啥也没。
Huko tulikuwekana kwenye tundu la sindano huko.
你给石井下。
Wamekuja jamaa anamtishia. Acha uoga wewe bwana mdogo, wewe ni mtu mzima bwana. Baada ya muda sasa inabidi watafute sehemu apate kupumzika.
哎，那日本娘们呢？啊，我给她挪偏房去了。
Anasema yule binti yuko wapi?
妹儿，
Anasema kuna sehemu ambako nimeenda kumficha.
送到那还用跑？
Atalala huko huko.
明儿个就等着杀石井吧。
Na hakika kama tukipata deal lazima tule pesa pamoja, yani iwe draw, hamna kupunjana. Ndio mikakati yao. Wakati upande wa pili sasa jamaa huyu hapa bwana Simi Sao ananyemelea pale pale ambako inavyoonekana ndiko ambako binti amefichwa na akina Songwa. Ajaribu kupiga TV pale, akaona wajomba wanajivuavua ndo anataka kusinzia muda huo. Lakini akiona zidi kusogea mbele zaidi, anasikia sauti ya mtu ambaye analia sana, anahitaji msaada. Bwana Simi Sao kweli kuingia katika ile pagara jengo, anamkuta binti pale, binti ambaye kapigwa manila za hatari. Jamaa zako sasa ndo hivyo wanajiandaa kupiga mbonji, wanajua kesho lazima wapige pesa mingi ya kutosha. Ilikaa sawa, binti anasaidiwa, anauliza ni nani? Anaambiwa nyamaza, nimekuja kukusaidia. Hamjui anayemsaidia ni nani. Jamaa kafunga, kumbuka sura yake na kitambaa cheusi, kapiga misiri ya kininja. Sasa anamtorosha binti Simi Sao. Makusudi yake ni yapi? Hatujajua. Twende sambamba. Ni episode ya 14 inazidi kusonga mbele. Mara ghafla akaparamia kikombe, sauti ikasikika, jamaa wakasanuka. Sasa wanakurupuka kwenda kujua nani kavamia. Hajakaa sawa. Binti kumbe naye hakuwa mbali zaidi. Sasa angalia kwa makini, kibarua kinaota nyasi pale pale. Jamaa akaanza kumshambulia mwamba Simi Sao. Lakini je, Soma ana uwezo? Maana Simi Sao ni chata nyingine, ni namba tasa igawanyiki. Alizidi kuregeza viungo.
Ala binti akaingilia kati mzee.
是我。
Sheya.
龙占海，怎么是你啊？
Jamaa akatoa ile maski yake.
我来救他。
Akasema sikizeni, mimi ni yule yule msiyempenda.
石井的女人，
Umefuata nini hapa?
他怎么会在？
Sasa binti anauliza, huyu binti ametoka wapi hapa?
问你龙占海，石井的阿舅，
Tumuulize huyu mpuzi. Si kamtoa wapi? Anasema sikizeni, acheni ujinga. Nyie binti mmemteka afu binti wa watu ni mjamzito huyu. Hamjui kwamba ni madhambi makubwa mnafanya?
女人，
Sasa Mia anasogea kwenda mkuta binti wa watu ni mjamzito.
你们不嫌丢些人，
Sasa mbona mnakuwa mna huruma? Hamjui hata watu wa kufanyia fujo eh?
在江湖上，
Watu ni wastaarabu afu kumbe ni wajinga watu wakubwa hivi.
这到底是怎么回事啊？
Anasema ina maana nyie mlikuwa mmemteka huyu binti.
我带着泥鳅绑了这，
Anasema sisi tulikuwa na mpango wetu mwingine wa kupata tu hela.
谁知？
Sisi hatukuwa na lengo la kumfanyia kitu kibaya huyu binti.
哎呦喂，刘奎啊，实话跟你说，
Anaambia ni angalieni kwa makini. Sio wakati wa kupambana na watoto wa kike kama hawa.
要不
Jaribuni kuwatafuta maadui. Sasa binti huyu ni mjamzito.
下手了，
Anahitaji msaada wako na sio kumteka. Binti maskini wa Mungu ambaye wanamuita Kuisa yuko hapo chini, amekuja kusaidiwa na mtu ambaye yeye hamfahamu.
兄，这事儿呢？
Binti alimwambia acheni ujinga, ondokeni hapa.
刀就
Sema sawa, samahani kama tumekukosea.
想给你个惊喜。
Maana anasema kwanza sisi tulikuwa tuna lengo baya.
大师兄，这事儿你做的不，
Yaani siamini kama leo unaamua kufanya kitu cha ajabu kama hichi. Mlikuwa na maana gani?
你这
Leo kwa mara kwanza binti anaungana point na mzee mkubwa.
宋国，
Anamwambia nashukuru sana kwa kuwa mwelewa.
你仗义，
Maana sikutegemea kama unaweza kuwa mtu mwelewa kiasi hichi. Binti anamwambia nyamaza.
这也没。
Unadhani naweza nikaa upande wako hata siku moja mimi? Ondoka. Jamaa wanachukia yani. Sasa Simisao kamsaidia yule binti, binti ambaye ni mke wa Obango, na Obango Simisao ana kisasi naye kikubwa, na binti huyu ni mjamzito ambaye wanamuita Kuisa.
谢谢你。
Anasema nashukuru sana kwa msaada wako, sijui hata nikulipe nini.
你
他们是什么人呢？
Naomba uniambie wewe ni nani na kwa nini umeamua kunisaidia?
的仇人，
Anamwambia ni hadithi ndefu, kwa maana nafahamu kwamba wewe ni binti ambaye sasa umeolewa tu, lakini hujajua background ya maisha yako kipindi hicho
就是要你给他带个，我一定会。
为什我丈夫砸手
ilikuwaje. Naomba tafadhali, hebu niambie kuna kitu gani ambacho kimejificha mbele yangu?
大家都在江湖上讨饭吃，可你丈夫
Mimi nakutambua muda mrefu sana wewe, kipindi hata haujaolewa kwenda huko Japani, wazazi wako wameuawa, tulikuwa tukiishi nao katika kijiji chetu kimoja, na tena babako alikuwa mpiganaji mkubwa sana katika kundi la watu wapiganaji kama sisi.
杀了刚刚出，
到的事儿，
Anasema ina maana ndio nani?
问问他，
Huyo mume wako unayemsemea ndo kila kitu. Alikuja kwa heshima tukamkaribisha vizuri, tukijua mtuni wa huruma katika maisha yetu, lakini mambo aliyoyafanya anayafahamu yeye mwenyewe.
永华路
Maskini binti, kumbe Kuisa anafahamika na kijana Simisawa anamjua, na baba yake alikuwa anafahamika sana na alikuwa mpiganaji mzuri tu, na jamaa kumbe aliwahi kumuoa binti kwa muda mrefu sana na akampeleka Japani huko. Sasa binti anakuja tena hata hana kovu, ila tu sura yake ilikuwa kama vile alizolf fulani. Anamuuliza yuko salama?
不敢相信自己的，
Mke wangu upo salama kabisa?
知道吗？
Binti maskini Mungu haongei kitu, anamwangalia jamaa na mshangaa tu.
我
Jamaa anazidi kujiongelesha.
因为我知
Anasema niambie kama amekufanyia kitu kibaya eti nikaue.
绝对
Binti maskini wa Mungu aamini kabisa.
不能。
Maneno ambayo kaambiwa na Simisao yamemkata furaha ya kuwa na huyu jamaa. Sasa ni mjamzito na alishabebeshwa mimba na huyu nyang'au, na sasa akajua hili ndio limehusika na mauaji ya wazazi wake. Anamuuliza, tafadhali niambie, wamekufanyia kitu kibaya?
你告诉我，
Tafadhali niambie, mimi nikaue, sitomwacha haya hata mmoja aliyekufanyia ubaya.
杀了你，那么
Maskini binti anazidi kutengeneza mto katika mboni za macho yake.
要把
你变了。
Anasema, je, uko tayari kuniambia unamjua mtu anaitwa Tontai?
知道龙占海吗？
Naomba uniambie unamjua Tontai? Tontai?
我当然知道他在哪里。
Tontai ni nani? Ndio alikuwa amekuteka?
在仙人铺杀了200多人，是真的吗？是吗？
惠子，你听我解释。现在是战争时期，打仗哪有不死人的？结果将军说的对，如果
Binti anamuuliza tu, nataka kuniambie Tontai unamjua?
死你！
Jamaa anasema hili jina kama vile nalikumbuka, lakini sina ukweli wote, sina kumbukumbu.
我们的，
Anasema tafadhali naomba niambie ukweli. Ina maana leo umemsahau babangu wewe?
你说什么？
Babako?
龙占海救了你？
Ina maana babako anaitwa Tontai?
你告诉我，
Anamwambia siku unanitorosha kunipeleka huko kwenu.
为什么要
Ina maana si nilikuwa kusimulia babangu ni Tontai alikuwa anaishi katika kijiji kidogo. Ina maana babangu kumbe umemuua wewe.
再说了，
Usiseme hivyo.
我现在的身份
Mimi sijahusika na kifo hicho, wala sikumbuki kitu kama hicho.
不仅仅，我现在还是大日本帝国的一
Huyo ni mjinga mmoja tu ambaye amekwambia hizi habari ambazo zina ukweli wote ndani yake.
亲自召见过的军人。
Usimwamini hata kidogo.
这么说？你入伍了？
Anamwambia sikiliza mme wangu, kila kitu nimeshakifahamu.
为此，我感到万分。
Anamwambia hata siku moja huwa sikubali mambo ambayo mimi sifungamani nayo.
我要为大日本帝国，
Mtu ambaye amekwambia hizi habari mimi sihusiki nazo wala sijafanya jambo lolote kuhusu Mr.
为天皇。
Tontai. Maskini binti anazidi kulia. Jamaa anazidi kukwepa mtego, lakini binti ukweli wote ndo kashaambiwa.
感到是。
Anamwambia, je, wewe si yule mtu ambaye uliyekwenda katika kile kijiji na watu wakakupokea vizuri, ukaishi kwa amani, mwisho wa siku unakwenda kuwaua kwa madawa yenye sumu kali? Naomba usinishike. Aise, binti hataki mazoea na huyu jamaa. Sasa kibaya ndo kashajazwa mimba, atafanya nini? Binti anajiona ni mtu ambaye hana thamani kabisa katika maisha yake kwa sasa. Sasa jamaa ndo anasanda, kumbe pale katika kile kijiji aliweza kuua baba mkwe. Oho, mambo yanaharibika. Anajiuliza ni mbwa gani ambaye kamwambia hizi habari huyu binti. Jamaa akili yake ikacheza moja kwa moja ni kwa huyu huyu jamaa ambaye anaitwa Chuela, kwa maana yeye ndiye ana details zote za watu wa hapa.
啊，
Anambia mheshimiwa, karibu kinywaji.
石井先生，今天找我
Jamaa kanuna. Shida nini, mbona umebadilika kiasi hicho?
记错的话，职责应该是维持保定的秩。
Anamwambia sikiliza, na jambo moja tu la kutaka unisaidie.
是程某对
Asa mheshimiwa, mimi niko tayari kushirikiana nawe kwa lolote lile. Niambie tatizo ni nini?
维持着呢。
Niko tayari.
我要你找一个人，
找人？什么人？
龙占海，
Mbea kuna mtu mmoja unamjua, eti mtu gani? Tontai.
他是
Mheshimiwa, niambie huyo Tontai
仙人铺的，
华永班的
alikuwepo miongoni mwa wale watu waliokufa?
啊。侯长胜过
Akasema ni kweli, nafahamu Mr. Tontai amekufa muda sio mrefu, na watu waliohusika na kifo chake
又见到华永班了，早就离开保定。
sifahamu, maana ni kundi la watu.
已经回来了，
Akamwambia, je, unafahamu mke wangu alikuwa ametekwa na nani?
找到他们，不
Niambie ni makundi yapi ambayo sasa unayafahamu ambayo yanajaribu kutaka kujiandaa kutupiga
事情
sisi kwa sasa? Jamaa anasema kuna anachokifahamu. Je, unataka kuweka maisha yako lahani?
一定
Anasema hapana, lakini nakuahidi kukupa ushirikiano. Jamaa anataka kuweza kufahamu tu.
到龙占海华永班有。
Ambia, lakini unaweza ukanipa nafasi nyingine?
死，
Nafasi nyingine?
我要他们。
Nafasi yangu ni kuhakikisha kwamba unajaribu kumjua nani ambaye alikuwa amemteka mke wangu. Zaidi ya hapo sitokuelewa. Hello. Sasa anaachiwa kazi mzee wa watu Bwana Chuela afanye jitihada za kuweza kumjua aliyekuwa amemteka mke wa mzee mkuu Bwana Obango, maana yeye ndiye aliyempa habari za kinafiki, na mpaka sasa binti haelewani na mume wake. Aiseni habari nyingine juu. Kumbuka ni sehemu ya 14 sasa inakwenda kuondoka taratibu zaidi na zaidi. Mimi ni kuarike sambamba zaidi katika episode ya 15, ni katika mtiririko wa mwendo kasi kasi tunafukuza upepo. Obango ana uchungu na mtu alikuwa amemteka binti mke wake. Ni nani huyo? Maana kati ya mchanga kwenye kitumbua mzee mkubwa. Nini kitajiri? No Barnuz ni kususu kosa episode ya 15 ambayo DJ Shizo na kwenda kuleta muda sipunde, ikiwa inatokea katika mitambo ya The Next Level burudani sambamba zaidi na zaidi. Nini kitajiri? Twende sambamba tuambatane baba. Chao.